Akhraj al-Imam Ahmad rahimahullah, wanachuoni wanauliza hal yusamu al-ashir wal-hadi ashara, Je, inatakiwa kusaumu siku ya Ashura na ya siku ya 11, le 10 na le 11? Sababu mtasikia baadhi ya fatawa za baadhi ya wanawachuoni wa ahli sunna wakisema kwamba inajuzu kusomu yaumu tasua wa Ashura wa alhadi ashara, wanawachuoni, lakini maneno ya wote yatawekwa kwenye mizani ya kitabu na sunna wa bifahmi salafi lumma kainan man kana, maneno yoyote ule inawekwa kwenye mizani ya kitabu na sunna. Akhraj al-Imam Ahmad rahimahullah fi musnadihi wa Sa'id ibn Mansur fi sunanihi kama fi iqtida'i sirat al-mustaqim min tariqi Ibn Abi Layla an Abi Dawud ibn Ali an abihi an jaddihi an Abdillah jaddi Abdillah ibn Abbas radiyallahu anhuma أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: صوموا يوم عاشوراء وخالفوا فيه اليهود وصوموا قبله يوما وبعده يوما. Hadithi ambayo imepokewa na Imam Ahmad fi musnadihi wa Sa'id ibn Mansur fi sunanihi. وقد ذكر هذا شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في اقتضاء صراط المستقيم مخالفة أصحاب الجحيم. حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما kwamba Nabii alayhi salatu wassalam anasema sumu yauma Ashura, fungeni siku ya Ashura, wa khalifu fihi alyahuda, na muwakhalifu wa Yahudi. Sumu qablahu yauman, musomu kabla yake siku, wa ba'dahu yauman, bimaana le 9, le 10 na le 11. Baadhi ya aima wakachukua hadithi kwamba yustahabu yauman ba'dahu qablahu wa yauman بعده، مع أن الحديث ضعيف، معنى الحديث إسناد، هذا إسناد ضعيف لضعف ابن أبي ليلى وداود بن علي. هذا مما استحبه بعض أهل العلم. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wakachukua hapo kwamba saumu siku kabla yake na siku baada yake. Minhum Alhanafiya washafiiya sumu alhadi العشر، صوم الحادي عشر إن لم يصم التاسع، بل نص الشافعي وبعض المالكية على استحباب صوم 3 أيام. الشافعية وبعض المالكية wakuonyesha kwamba ni pendekezo kufunga siku tatu, wakati hadithi waliotegemea ni hadithi la yastaqim, siku tatu hadithi haija simama vizuri. Alhasil, hii hadithi la yastaqim, sio sahihi. Wa alayhi falladhi yustahabu sawmuhu ma'a alashir huwa alyawm at-tasi'. Hiyo hadithi ambayo wametegemea alimamu Shafi wal Hanafiya wa baadhi al-Malikiya sio sahihi. Kwa kama sio sahihi itakuwa alamalu bihi yani fi mushkila. Wa alladhi yustahabu sawmuhu huwa alashir wa huwa alyawm at-tasi', ambayo inapendekeza kwa sasa ni siku ya neuf na ya 10. Kwa hiyo siku ya neuf, Tasua wa Ashura. Yuayidu dhalika anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lamma ukhbira bi sawmi al-yahud lam yaqul fa asasumu ghadan. Nabii alayhi salatu wassalam alipoambiwa kuhusu somo ya Wayahudi katika hadithi iliyotangulia kusema ndasaumu leo na kesho, bal ambao ni mustahab ghadan alhadi ashara, inma qala la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi'a, kama warada dhalika an Ibn Abbas radiyallahu anhu, ambao Nabii alayhi salatu wassalam amesema la in baqitu ila qabil, nikabaki mpaka mwaka kesho nitasomu siku ya 9 na ya 10. Hadha huwa alhadithu sahih, hiyo ndio imethibiti katika hadithu sahih. Alhasil ni kusomu kesho na kesho yake, sababu siku Nabii sallallahu alaihi wasallam alijulishwa kuhusu Mayahudi wanasaumu yaum Ashura, hakusema saasumanna la asumanna ghadan na kesho alhadi ashara, la bal katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu akasema nini? La in baqitu ila qabilin la asumanna at-tasi'a, nikabaki mpaka mwaka kesho Nitasaumu hadi siku ya ngapi? Siku ya 9 na siku ya 10. Hadha, na ikafikia huo mwaka Nabii alayhi salatu wassalam, hiyo mwaka imemkuta amefariki, ameshatoweka Nabii alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ikabaki sunna ni kusaumu siku ya 9 na siku ya 10. Hiyo siku ya 11 hakuna ushahidi sahihi, hakuna ushahidi uliothibiti. Kwa hiyo ambacho kinachotakika, inachopendeza ni kusaumu siku ya 9 na siku ya 10 insha Allahu taala, kwa yule ambaye atakamilisha masharti ya siyam, masharti ya kusaumu.